Sababu hiyo, kwa sababu kama singetoa fedha hizo kuja hapa katika kata yetu hii ya Sofi, katika kijiji cha Kiswago, tusingepata madarasa mnayoona hapa. Lakini pia nichukue fursa kushukuru kijiji cha Kiswago kwa kukubali kupatia eneo kujenga sekondari. Maana pia msingetoa eneo tusingekuwepo hapa kama tulipo hapa. Maana tulikuwa tunatafuta mahali pengine pia. Lakini niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani mwenyeji, mgeni, jirani mwema, nikushukuru kwa kuwepo hapa na unasikia maelekezo ambayo nitatoa hapa pia. Lakini ndugu Mheshimiwa Diwani ambaye sasa ndio mwenyeji wetu kwa maana kwamba kwa halmashauri na yeye tena ni makamu mwenyekiti, nichukue fursa kushukuru sana kwa namna ambavyo pia wataalamu wetu wameendelea kujenga, kutengeneza na kaimu mkurugenzi kwa namna ambavyo wataalamu wetu wameendelea kutimiza wajibu wao wa kujenga vyumba vya madarasa na kutumia fedha za serikali ambazo zimetolewa. Maelekezo yangu ni yale yale, hayatabadilika. Fedha zinazokuja na serikali kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa ama vyumba vya kama ni zahanati, kama imekuja milioni 200 300 kwa maelekezo hayo hayo zitatumika fedha hizo hizo. Hatuhitaji BOQ yetu izidi fedha hizo, maana hatuna fedha mahali pengine za kutoa. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba fedha zile za serikali zilizozileta BOQ yake ina match hivyo hivyo, ili fedha zetu, fedha ambazo Mheshimiwa Rais amezileta zitimize wajibu ule ule ambao umekusudiwa. Hatuna fedha mahali pengine kutoa own source ama vyanzo vingine, hatuna. Hiyo kanuni iendelee na ndivyo itakavyokuwa katika kanuni katika halmashauri ya wilaya Malinyi. Niwashukuru sana katika hili. Lakini sasa swala la maji, najua Mheshimiwa Diwani nimeshalishughulikia hila la RUWASA, nadhani dasi chukua hatua sasa hivi toka hapo naenda kwa zina RUWASA upate majibu kwamba kama hajaweka watu hapo wataalamu wakuja kuonyesha wapi bomba lipite, atoe aje hapo mara moja kuonyesha bomba wapi lipite ili maji yafike katika eneo la sekondari ya Kiswago. Sekondari hii ni mpya, lazima ionekane upya wake kwa kila jambo lionekane ni jipya na ni njema.